Nimefurahi kwamba hakwenda mbali, lakini nimesikitika kwamba ameondoka. Saidi ndugu yangu, nimekaa na ma-DC wengi sana sana. Wewe ni DC wa kwanza ambaye ameagwa na halmashauri kuu. Mcheza kwao, mcheza kwao. Huyu ni DC mmoja ambaye kila mradi wa maendeleo alitembelea binafsi na kutoa maelekezo, na maelekezo ya upendo, sio ya kugombeza tu, maelekezo yenye tija. Nakushukuru sana kwenye hilo. Huyu ni DC wa kwanza Mheshimiwa Rais alipokuja hapa, miaka yote ya maisha yangu tunakimbizana tukichangishana hapa, kuna Halid, kuna mimi na wengine. DC huyu Mheshimiwa Rais alipokuja hapa tulikuwa na budget kamati ya siasa shilingi milioni 12. Kweli akasema niachieni hili jambo, nitazipata zote, na akazipata 12 million shillings. Ni mara ya kwanza kwenye historia ya kamati ya siasa hatukuchanga hata senti 5 kwenye ujio wa rais. Naomba mpige makofi ya nguvu kabisa. Hii ndio faida ambayo Waarusha wameipata na ndio tumeikosa sisi. Huyu ndio ng'ombe ya maziwa Waarusha wamempata, tumemkosa sisi. Ni DC pekee ambaye kwa muda mfupi sana ameweza kwenda kwa wadau wengi hapa, na aliniambia mimi nikashangaa, nikamwona mbona mgeni sana, akasema mbona wadau wako wengi sana Moshi, nikamshangaa sana. Lakini ana study za maisha, life skills. Ameweza kuingia watu wafanya biashara hapa kwa muda mfupi sana, na chama kilikuwa kinashamiri sana kwa sababu yake. Huyu ni mwana CCM halisi.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo Chama cha Mapinduzi kimefanya jambo kubwa sana kwangu. Na jambo la kwanza, kamati ya siasa kukaa na kusema tumuage mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu hata msingeniaga ingetosha, lakini mkasema hapana, kwa sababu tulikaa kwa wema, tulifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo mkaona ni vizuri leo tuje tuagane. Lakini pia kuagana kuna njia nyingi. Mngeweza pia hata kuniandikia barua tu kwamba kamati ya siasa tunakushukuru na tunakuaga, lakini mkasema hapana, na zawadi tupeane. Na zawadi tulizopewa ni zawadi nzuri kweli kweli. Kwa hiyo ninawashukuruni sana. Tumeunga undugu na urafiki. Kwa hiyo pamoja kwamba naondoka kwenda Arusha, kwanza Arusha na Moshi ni baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana, wajumbe ninawashukuruni sana. Nataka niseme na Mheshimiwa mkuu wa wilaya nilimueleza kwamba katika wilaya ya Moshi, chama Moshi Vijijini kiko imara, viongozi wameshikamana, lakini pia viongozi wa chama hawa ukiwafanyia mambo mazuri pia na wao wanakusemea mazuri. Kwa hiyo mimi nataka niseme Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kayanda tumemkaribisha, tumempa ofisi, tunategemea pia, kwanza bado ana umri wa ujana, tunategemea pia ataishi vizuri na ndugu zetu wa Moshi. Mwisho nimshukuru sana Rais Samia. Nakuja hapa Moshi nikitokea wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Nimekaa hapa miezi mitano naenda Arusha. Hapa Moshi, kwanza kwa taarifa yenu, ni chuo cha uongozi. Ukiwa umefanya kazi Moshi hata kama ni miezi miwili, ukiondoka hapa kichwa chako kitakuwa kimenyooka vizuri. Kwa hiyo ninamshukuru Rais kwa kunileta Moshi kwa wajanja, kwa sababu ningetoka Nkasi moja kwa moja na kwenda Arusha, Arusha wangenisumbua. Lakini kwa sababu nimepita kwenye chuo cha Mafunzo hapa Moshi. Na mimi pia nilipofika jijini Arusha nikawaambia mimi sitoki kijijini, natoka manispaa ya Moshi. Lakini hata kaunda suti za kazi sasa sikwenda nazo, nimetoka nazo za wapi? Za Moshi. Na nyie mmeamua kuniongeza suti yenye heshima ya jiji la Arusha.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.